Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amesema katika kuadhimisha Siku ya Mwanamke Duniani, wanawake wanatakiwa kufahamu haki zao katika kutetea nchi na kukuza uchumi wa nchi. Ameyasema hayo mara baada ya kutembelea mbuga ya Tarangire iliyopo mkoani Manyara kwa lengo la kuhamasisha wanawake kutembelea vivutio vya utalii hapa nchini.
Nimewiwa na nimevutiwa kuja Arusha kuhamasisha utalii. Kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu kwanza serikali inawatambua wakina mama, inatambua michango yao mikubwa, inatambua jinsi ambavyo mwanamke anachangia uchumi katika nchi yetu. Sauti ya mwanamke ni sauti yenye nguvu. Sauti ya mwanamke ndo sauti ya familia. Sauti ya mwanamke ndo sauti ambayo inaifanya nchi isonge mbele. Kwa hiyo tunaitumia hii siku ya leo kuhamasisha utalii Tanzania, tukiamini kabisa kwamba mwanamke ni sehemu ya mchango mkubwa katika eneo la sekta hii ya utalii, lakini pia tunaamini kwamba uchumi wa Tanzania utakuzwa na wanawake kupitia sekta ya utalii. Tunahamasisha utalii wa ndani, lakini pia tunahamasisha utalii wa nje. Tumeamua kuwa wazalendo kwanza kwa kuhamasisha utalii wa ndani. Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekuwa na vivutio vingi hapa duniani, lakini Tanzania imekuwa namba moja kuwa na vivutio vizuri kushinda nchi zingine. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe tuwe wazalendo, tuipende Tanzania yetu, tupende vivutio vyetu vyote tulivyo navyo. Na kwa mfano sasa leo tunaionyesha dunia kwamba tunaenda zetu wapi? Tarangire. Tunaitangazia Tanzania kwamba vivutio vya Tanzania vipo kila mkoa wowote. Kwa hiyo karibuni sana Tarangire, karibuni kwenye hifadhi zote za Tanzania kwa ujumla zikiwemo vivutio mbalimbali. Karibuni sana wanawake, tupaze sauti kuitetea nchi yetu, lakini tukiamini kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa akiwepo mchango mkubwa wa mwanamke ambaye pia tuna mama yetu Mama Samia Suluhu anaonyesha jinsi ambavyo tumeingia uchumi wa kati akiwa na baba yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na tunapohamasisha utalii wa ndani, tunaamini kabisa kwa idadi ya Watanzania tuliomo sasa hivi tunakaribia takriban milioni 60 kwa mwaka mzima, hata wakitembelea watalii milioni 10 wa Tanzania wazawa wazalendo, tunaamini kabisa pato la taifa litaongezeka na mwananchi pia kwenye uchumi wake utapanda. Na nitoe habari njema kwamba kwa asilimia 60 ya uchumi wa Tanzania unachangiwa na wanawake. Wanawake wanajishughulisha kwa shughuli mbalimbali. Wanawake ni sauti ya umma. Kwa hiyo leo mimi nimeona nitumie nafasi hii ambayo ninaamini kabisa mwanamke kama kiongozi shupavu imara akipaza sauti kutangaza utalii wa Tanzania, Tanzania itaamka. Na tunaamini kwamba hata katika familia zetu tunapokuwa na mwanamke imara, mama imara, familia inasonga mbele.
Leo nina furaha kupitiliza kwa sababu leo tumewadhihirishia dunia, sio Tanzania tu, lakini dunia nzima, kama wanawake wa Tanzania tunaweza, kwa pamoja tunaweza tukahamisha milima. Yes. Mafanikio ya shughuli hii sio sekta ya umma ambayo tumefanya peke yetu, ni sekta binafsi walitushika mkono, na leo hii zaidi ya wanawake 200 kutoka Arusha tumekuja hapa Tarangire kutalii. Tumeanza na Arusha, tulianza Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, sasa tuko Arusha. Na kama ulivyoelekeza, sisi kama bodi ya utalii tutaongoza sekta ya umma, lakini sekta binafsi tunaomba mtuunge mkono katika kampeni ambazo mama Mheshimiwa Naibu Waziri amesema. Hatutaweza kufanya peke yetu, tunahitaji mshikamano, sekta binafsi, lakini hasa mwanamke ambaye yuko katika sekta ya utalii. Tushirikiane, tutangaze utalii wa ndani, lakini pia hata nje ya mipaka. Wanawake tunaweza. Milioni 5, watalii milioni 5 aliotaka rais wetu, wanawake ndio tutawaleta. Kwa hiyo tunawaomba.
Na heshima kubwa sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii kukaribisha kwetu Tarangire. Hii ni moja kati ya hifadhi bora kabisa duniani Na kwa siku ya leo umeweza kuwaleta wanawake wengi kuja kutalii hapa na kuona mambo mazuri ambayo wageni wanatoka nje kuja kuyaona. Na umeambatana pamoja na mkurugenzi mtendaji wa TTB ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya TANAPA. Tunashukuru sana, tunawakaribisha sana wanawake, mfurahie kivutio hiki na vivutio vingine vingi ambavyo vipo katika hifadhi nyingine zote za hifadhi za taifa Tanzania, na muendelee kufurahia. Na wanawake ni chachu, na muendelee kufanya chachu hiyo iweze kwenda chini na juu, na watu wengi zaidi waweze kuja kutalii.
Ni kitu ambacho nimejisikia vizuri, nimeenjoy kuongozana na Mheshimiwa Naibu Waziri, maana tulikuwa tunaogopa, ukikaa unajua labda ni kitu cha bei ghali sana, lakini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nawahamasisha wanawake wenzangu wa Tanzania, tusiogope kutalii, tufanye utalii wa ndani, tujitokeze kwa wingi, hasa wanawake wenzangu wale wa mikoani. Tunatumia vikoba, tuna vikundi, ikifika muda tunagawana yale nini tunasema faida. Kwa hiyo zile faida tutenge pembeni kwa ajili ya kuja kufanya utalii wa ndani. Tunatoa stresi, lakini pia tunachangia uchumi wa taifa letu. Na baadaye zile pesa zitarudi kwetu sisi kina mama wenye watoto wenye maisha ya chini, kutoka kwa Mheshimiwa Magufuli kwa ajili ya kuendeleza kielimu bure. Kina mama nawapenda sana, karibuni tuenjoy utalii wa ndani.